Hawa niseme kwamba baada ya taratibu, lakini hatimaye zikafika kwa wazazi wa harusi mtarajiwa, kama ni mahali na pamoja na baada ya hapo kwenye vipimo kwa maana ya mahospitali, yote vimefanyika, na sasa tunapoenda kutangaza hatutangazi kuna kitu kingine labda kimebakia. Yote vimefanyika kwa uzuri. Amina. Na hakuna shida mahala popote. Ni ruhusu Bwana asifiwe sana. Ni ruhusu mtumishi wa Mungu Peter Madaha ambaye pia ni achukue pete yake alafu aweze kuifikisha mahali pake ambapo panatakiwa. Niombe hiyo pete, mtumishi wa Mungu, nishike mkononi nifanye maombi kwa ajili. Umeiona jamani? Alafu ile ilikuwa imetunzwa kwenye kachombo kimoja kazuri kajabu, isiguswe na vumbi kabisa. Sasa jambo hili ambalo kama tunavyokumbushwa katika kitabu cha Mwanzo sura ya 24, mtumishi wako Ibrahimu alipomwagiza mtumishi wake aende akamtafutie, tazama, hakwenda mikono mitupu, lakini alienda na chombo hiki kwa miongoni mwake pete hii. Pete hii ambayo ina Amen. Karibu mtumishi wa Mungu. Sasa tumruhusu. Amina. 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 Haya, hatua inayofuata, ng'ombe bibi harusi mtarajiwa naye kwa jambo, kwa tendo hilo hilo, niombe pete yako kwa ruhusu bibi harusi mtarajiwa afanye jambo hilo kwa heshima. Bwana asifiwe sana. Baada ya jambo hilo, niwaombe sasa watumishi wa Mungu, karibuni tuombe kwa ajili yao. Watapiga magoti. Karibuni wachungaji, karibuni, karibuni. Naomba kanisa tusimame wakati tunaomba neema hii iwe pamoja na watumishi wa Mungu hawa. Tuombe. Baba Mwenyezi Mungu wa Bwana wetu Yesu Kristo, vile ulivyo
Mtakatifu,